ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على Muhammad وآله كما صليت على إبراهيم وآله، وبارك على Muhammad وآله كما باركت على إبراهيم وآله إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunaendelea darasa zetu na leo tuko kwenye kitabu cha Suwaru min Hayati Tabiina kilichoandikwa na Dr. Abdurrahman Rafat al-Basha. Kumbukumbu zangu zinaniambia tunaanza ukurasa wa 257 katika habari za Umar bin Abdul Aziz, lamahatun raihatun min hayati. Ndio sawa sawa. Wakati mwingine tunasahau, wakati mwingine tunakumbuka, lakini nyinyi ambao mnakwenda na ratiba ni vizuri mkawa mnaweka alama. So pia na vitabu hivi tunasomesha watu tofauti tofauti, wakati mwingine tunasahau. Kwa hivyo leo tunazungumza habari za mtu mmoja anaitwa Umar ibn Abdul Aziz. Umar ibn Abdul Aziz, mmoja katika matabina wakubwa sana. Lamahatun raia, madokezo ya kuvutia, min hayatihi, katika maisha yake. Lamahatun, madokezo. Hazungumzi maisha yake yote, anadokeza dokeza tu, tuseme anadokoa dokoa katika baadhi ya mambo yanayohusu maisha yake. Pengine kumzungumza huyu Umar bin Abdul Aziz maisha yake yote ingelazim kuwa na kitabu kama hiki. Hichi kitabu kizima kizungumze habari zake tu, kwa sababu ni mtu ambaye ametia fora sana katika historia ya Kiislamu, na bahati nzuri makundi yote ya Kiislamu yanamuona kama ni mtu mwema. Hakuna kundi lolote la Kiislamu linayemzungumza kwa ubaya Bwana Umar bin Abdul Aziz. Kapata bahati hiyo naye. Tabu sana kufika mahala ikawa kila kundi la kusema vizuri ni vigumu, hatuwezi, wengi hatupati hiyo. Lakini yeye ni miongoni mwa ambao makundi yote takriban yamezungumza kwa uzuri takriban. Kwa hivyo madokezo ya kuvutia katika maisha yake, lamahatun raia, madokezo ya kuvutia, min hayati raiatun, yenye kuvutia, min hayati, katika maisha yake. Umar ibn Abdul Aziz, Umar ibn Abdul Aziz maadudun, anahesabiwa inda ahli ilmi, kwa watu wa elimu, min alulamai, ni miongoni mwa wanazuoni, alamilina, wenye kufanyia kazi elimu yake. Yani kasoma alafu na ile elimu anaifanyia kazi, anaitumia ile elimu. Wal khulafai rashidina, na pia anahesabiwa katika makhalifa waongofu. Kwa hivyo mambo mawili yeye anayo. Kwenye orodha ya wanazuoni anaingizwa, na kwenye orodha ya viongozi waadilifu pia anaingizwa. Kwa hiyo kashika mawili, uongozi kaushika, tena uongozi wa nchi, sio uongozi wa taasisi, uongozi wa nini? Wa nchi, na kafanya vizuri, na halafu ni mwanachuoni tena mcha Mungu. Kwa hivyo kutokea hivyo ni mara chache sana kupatikana kiongozi na mwanachuoni mcha Mungu, ni mara chache sana. Ama atapatikana kiongozi lakini hawi mwanachuoni, anaweza kuwa mwadilifu na anaweza kuwa mwanachuoni hodari lakini asiwe kiongozi. Lakini yeye amevaa kofia ngapi? Kofia mbili, kofia ya wanachuoni na kofia ya uongozi. Maneno haya ameyasema mtu mmoja anaitwa Adh-Dhahabi, ndio comment yake. Kasema maneno haya kuhusu Umar bin Abdul Aziz. Twende na habari za Umar bin Abdul Aziz katika kitabu hiki ili tuone maneno aliyoyasema Dhahabi yanaanguka chini au yanasimama kidete. Alhadithu anil khalifati al-Abbadi az-Zahidi khamis al-khulafai ar-rashidina. Mazungumzo ndo alhadithu anil khalifati, yanamuhusu khalifa, yani kiongozi wa dola ya Kiislamu, al-Abbadi, mwenye kuabudu, az-Zahadi, mpanyongo wa dunia, asiyependa sana kujikweza na mali na utajiri. Khamis al-khulafai ar-rashidina, watano katika hesabu ya makhalifa waongofu. Ingawa kutoka khalifa wa mwisho mpaka yeye pana masafa marefu, lakini watu hawaangalii ule mwambatano wa historia, wanaangalia rekodi yake na vitendo vyake. Wamemuona kwamba ni sehemu ya makhalifa walioongoka, wakamhesabu kuwa ni watano.
Hadithun atyabu, hadithi yenye kunukia, min nashri almiski, kuliko manukato ya miski, kuliko harufu ya miski. Mazungumzo haya yananukia kuliko harufu ya nini? Ya miski. Na miski ndio katika manukato yanayokata harufu mbaya zaidi kuliko manukato yote yaliyowahi kujulikana. Ndio maana mtu akiumwa sana, akiwa mgonjwa sana na madonda mengi labda ananuka, basi dawa yake moja wakati wa kumtibu na mtibu, lakini moja katika mambo ya kumweka sawa angalau watu wakija kumtembelea wasikarahike ni kumpaka nini? Miski. Na ndio maana maiti vile vile akishakoshwa na nini, anapigwa sanda, alafu anatiwa nini? Anatiwa miski. Kwa sababu anaweza kuwa hajatoa harufu, lakini huwezi kujua mtu ndio ameshakufa, lolote linaweza likajitokeza. Kwa hivyo inakuwa miski nayo ni moja katika manukato mazuri sana. Kazi yake ya kwanza ni kukata harufu mbaya. Alafu kazi yake ya pili ndio kutangaza ufalme wa kunukia. Kwa hivyo ikikutana na harufu mbaya inaikata harufu mbaya. Ikiwa hakuna ndio inaleta manukato. Basi mazungumzo hayo ya huyu bwana ni yananukia zaidi kuliko manukato ya nini? Ya miski. Ndio mwandishi anakutuambia. Wa azha, na yamenawiri zaidi, min qita'i rawdhi, kuliko sehemu za bustani. Yanapendeza zaidi kuliko sehemu za nini? Za bustani au mapande ya bustani. Qita. Qita'ul layli mudlima, Qita mapande, rawdhi ya bustani. Yani yanavutia kuliko mapande ya bustani. Anasifu sana kabla hata hajaelezea. Wasiratuhu, na mwendo wake au maisha yake, ndio sira, kama vile sira tunabawia maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasiratuhu, na maisha yake au mwendo wake, alfadhatu, wa kipekee. Alfadhatu manake wa kipekee, unique kwa Kiingereza, yani wa aina ya pekee yake. Algharrau, uliotakata. Maulidi ametumia neno lailatun gharrau, Gharra manake kitu kilichotakata, usiku uliotakata. Wasiratuhu alfadhatu, na maisha yake kipekee, algharrau, yaliyotakata. Ni wahatun mi'tarun. Waha chini anakuambia nini maana ya waha? Wahatun, Alwahatu hadikhatun khadratun atira, ni bustani yenye kunukia. Na mwendo wake wa kipekee uliotakata ni bustani yenye kunukia. Ainama halalta minha, popote utakapokaa katika hiyo bustani, alfaita, utakutana na nabtan, mmea, tariyan, ulionawiri imara kabisa, wa zahran bahia, na maua yenye kuvutia, wa thamaran jania, na matunda ya kuvunwa. Ile maisha yake yamekuwa kama bustani, ukiingia wewe unafaidi tu katika maisha yake. Sifa nyingi bado hajaanza kueleza habari za huyu mtu. Wa idha lam yakun fi wus'ina, na itakapokuwa si katika wasaa wetu, yani hatuna nafasi, annastawiba, kumaliza alana, hivi sasa, tilka sirata, mwendo wote ule, allati izdana, uliopamba, biha hama tarikhi, fufu la historia au umbile la historia. Ham linaitwa fufu au Kiingereza skeleton au umbile au fremu, kama vile fremu ya baskeli, fremu ya duka, ndio ham. Tunaweza kutafsiri hivyo. Uliopamba fremu ya historia, umbo la historia. Fa inna dhalika la yamnauna, lakini jambo hilo kwa hakika halituzuii sisi mina an naktifa, kuchuma, min rawdhiha, katika bustani yake, zaharatan, japo ua moja. Yani nataka kuzungumza kuwa kwa kuwa historia yake ni pana na imepamba historia ya Kiislamu, hatuwezi kuimaliza yote, lakini angalau tunaweza tukachuma japo ua moja kufaidika. Hatuwezi kuzungumza habari za Umar bin Abdul Aziz zote tangu kuzaliwa mpaka kufa tukazimaliza kwa madhumuni ya kitabu hiki. Labda kingekuwa hiki chote kitabu kizima kinazungumza habari yake, angalau tungeweza kuzungumza mambo ya Umar bin Abdul Aziz. Kwa hivyo imekuwa kama ni bustani tumeingia na maua, lakini tumepewa sharti tuchume ua hili mmoja. Kwa hivyo na bado unatafuta lile ambalo unaona linavutia, unakwenda unafanyaje? Unachuma. Kwa hivyo yeye atatafuta yale mambo muhimu tu na ya lazima atuelezee kuhusu Umar bin Abdul Aziz. Wa an naktabisa, na kwamba tuangazie Min nuriha, katika nuru yake, wamdhatan, japo umwesa tu. Wamdha maana yake kama umwesa au mpweso au flash ile ya kamera ile, angalau flash ile pap ipige mara moja tu. Hebu tupige flash tu kidogo, tutizame nini? Tutizame yale maisha yake. Mwandishi anachagua maneno mazito. Kama uzoefu wako wa lugha na kujua mambo ni mdogo, atakuacha. Anatumia bombastic. Anatumia bombastic. Kama mambo ya literature hayo wazee wanasoma wakati ule mnasoma habari za kina Shakespeare. If you want to win and you think you can't, you can't. If you dare not, you don't. Success begins from fellow's will. Yule Shakespeare ana Kiingereza kizito sana. Kizito sana. Ukiatia kichwani unaweza ukavurugika. Piano cannot be played unless black and white. Ndio anapozungumza Shakespeare Kiingereza chake na maneno yake mazito mazito. Basi na huyu sasa anazungumza Kiarabu kizito sana. Fidel Castro hajui Kiingereza, alikuwa anazungumza Kispanish. Wewe Ahmed Baharani uko wapi? Umeshiba biriani leo? Haya. Anaweza kuwa alikuwa akizungumza lakini hakuwa akihutubia kwa Kiingereza, akihutubia kwa Kispanish. Ndio lugha inayotumika Cuba. Wenyewe anajua wale yuko wapi Dutch ndio mwenyewe anajua kidogo Kispanish cha kubabaisha babaisha. Venceremos Seguro. Aya. Dhalika, imekuwa hivyo lianna ma la yudraku kulluhu la yutraku ba'duhu. Imekuwa hivyo kwa sababu kisichopatikana chote hakiachwi baadhi yake. Lakini wengine Waarabu wengine wanasema ma la yudraku kullu la yutraku kullu au la yutraku jullu, yani kisichopatikana chote hakiachwi chote, mtachukua baadhi. Kwa hivyo hatuwezi kuipata historia yote ya Umar bin Abdul Aziz katika madhumuni ya kitabu hiki, lakini hatuwezi kuiacha yote tusizungumze, tutachukua kidogo kidogo. Ndio maana yake. Kama umealikwa pahala pana chakula kingi, huwezi kula chote, lakini kula japo kidogo. Kwa hivyo ma la yudraku kullu la yudraku jullu, kilichokuwa kipatikani chote hakiachwi chote, au kama alivyosema yeye ma la yudraku kullu, kisichopatikana chote la yutraku ba'dhu, hakiachwi baadhi yake, japo kidogo utachukua. Basi wacha tuchukue japo kidogo. Fa ilaika thalatha suwarin, basi pokea picha tatu tu min hayati Umar ibn Abdul Aziz, katika uhai wa Umar ibn Aziz atachukua sehemu tatu tu, hizo tatu hey, utaziona wewe, ndio sehemu tatu tu kaamua kuchukua, hajachukua sehemu nyingine zote. Tatba'uha suwarun ukhra, zikifuatiwa na picha nyingine fi kitabin tali, katika kitabu kifuatacho, idha adhina Allahu wa yasara, Mungu atakaporuhusu na kuwepesisha. Yani hakusudii kitabu kama kitabu kingine, kutakuwa na sehemu ya pili na sehemu ya pili, pengine ya tatu kama itakuwemo, lakini ya pili na hakika imo. Tunakwenda ukurasa wa 258. Ama ula hadhi suwari, ama ya mwanzo katika hizi picha za maisha yake, farawaha lana, ameipokea kwetu bwana mmoja anaitwa Salamatu ibn Dinar. Salamatu ibn Dinar ambaye tushamzungumza habari zake, msome katika, muangalie chini, nakwambia katika ukurasa wa 187 utamkuta Salamatu ibn Dinar, naye ni katika matabina. Ametusimulia alimul Madina, ambaye ni mwanachuoni wa mji wa Madina kwa wakati wake. Maana si kila wakati, kila wakati kuna mwanachuoni anayekuwa mkubwa alafu anakufa anakuwepo na mwingine, anakufa anakuwepo na kwa wakati wake. Wa qadhiha, na ndo alikuwa kadhi wa mji huo wa Madina kwa wakati wake. Wa sheikhuha, na ndo shekhe wao hapo Madina kwa wakati wake. Huyu Salama kwa hivyo alikuwa mwanachuoni, alikuwa kadhi na alikuwa shekhe. Faqala, akasema qadimtu ala khalifati almuslimina, nilikuja kwa khalifa wa Uislamu Umar ibn Abdul Aziz, wa huwa, na yeye alikuwa katika sehemu moja inaitwa bi Khunasira. Hiyo sehemu inaitwa Khunasira, kaitia irabu khe, kaitia dhumma nuni alifu fatha khuna, ile bi manake ni hapo mahala panaitwa Khunasira. Min amali, katika vitongoji vya Halab, eneo linaitwa Halab ambayo ni Syria hiyo. Tumeshaisema na siku moja Kazoba hapa alikuwepo akatuthibitishia Halab, kwa sababu yeye amekaa Syria katika hayo mambo yake ya kibaharia baharia, sio katika mambo ya ilmu. Lakini sikafika nako nikusoma, hayupo hapa leo.
Lakini amekaa Syria, na Syria wako wengi wamekaa Syria, kwa sababu Syria ni kituo cha mabaharia wetu sisi na wengine wamekaa, kwa sababu Syria iko baina, ukitaka kwenda Ulaya unaipata, ukitaka kuja Asia unaipata, ukitaka kuja Afrika unaipata. Kwa hivyo ni kituo kikubwa cha mabaharia kile, wengi wamekaa hapo. Haya, hata wewe ulifika sawa sawa, Mashariki ya Kati. Amali katika vitongoji vya eneo linaitwa nini? Halab. Hamna neno, naye anasema ulimwengu ni wa makambari, kila mmoja na sharubu, sio? Hata kambare jike lina masharubu eh? Wakanat qad taqaddamat bi sinu, anasema huyu bwana Salama, wakanat, na ilikuwa qad taqaddamat, imetangulia bia kwangu sinu miaka, yani nimezeeka, nilikuwa nishakuwa mtu mzima. Kwa hiyo Salama bin Dinari ni mkubwa kuliko Umar bin Abdul Aziz na eh? Au pengine wako sawa sawa au vipi? Wabauda baini wa baina liqaihi, na imekaa mbali baina yangu na baina kutana naye ala ahadu, muda mrefu, sijamuona kwa muda mrefu. Fawajatuhu, nikamkuta fi sadri albaiti, katika ukumbi wa nyumba. Sadri albaiti yani ukumbi wa nyumba au balcony ile, kivaranda au nini, pale ambapo mtu ukifika tu unaweza kumkuta kwa mara moja bila kuingia ndani kwake. Unaweza kuwa ukumbi au balcony kivaranda tu hivi cha kuingia, na bila shaka ni nyumba ya chini, si nyumba ya juu. Au roshani, wengine wanaita roshani neno la Kihindi, varanda neno la Kifaransa, balcony neno la Kiingereza. Letusie ni lipi? Eh? Nini? Darini albahari, watu wanavuta bangi ujanani, hawavuti bangi uzeeni kakaangu eh? Dari iko juu eh? Watu huvuta ujanani, uzeeni wakatubu. Inaonekana wewe unafanya kinyume chake. Fi sadri albayt eh? Katika varanda au balkon au roshani. Roshani Kihindi, bando Kiseheli, rosham Kidori, wanaijua wengine eh? Haya, roshani Kihindi. Sebleni unakuwa ni ukumbi zaidi kuliko kuwa varanda eh? Sebleni ukumbi, na vile vile ni Kiarabu hicho kidogo. Ukumbi ndio Kiswahili. Twende fawajatuhu fi sadri, basi kila mmoja atafsiri anapotaka eh? Nikamkuta katika sadrul baiti, kibaranda cha nyumba, kibalkoni eh? Utakavyotaka mwenyewe. Kama zile kota za polisi tunazijua, zile kota za polisi hata pale chini kunakuwa na kibalkoni cha kuingilia eh? Kibaranda kidogo eh? Lock up huyo anasema jela sasa huko polisi. Fawajatu fi sadrul baiti ghaira, isipokuwa anni, kwamba mimi la maarifu, sikumtambua. Wanafunzi tumeelewana nilichokuwa nakizungumza eh? Hicho ndio jambo cha msingi. Hao watu wa burudani hata kama hawajaelewa. Ghaira anni, isipokuwa mimi lam arifu, sikumtambua. Kwa nini? Litaghayyuri halihi, kwa kubadilika hali yake kabadilika sana, vile alivyokuwa kimjua zamani sivyo alivyo sasa. Kachenji wanasema vijana. Ama aituhu, kwa vile nilivyomzoea, alaihi, juu yake, yauma kana walian, siku alipokuwa mtawala au mkuu wa mkoa ala almadina wa Madina, sababu aliwahi kuwa mkuu wa mkoa wa Madina, lakini sasa yuko Damascus, Syria. Farahaba bi, akanikaribisha, waqala, akasema udnu minni, nisogelee mimi, ya Aba Hazim, ewe baba Hazim. Anamuita baba Hazim, huenda ikawa na mtoto wa kiume wa kwanza anaitwa Hazim. Falamma danautu minhu, nilipomsogelea, qultu, nilisema alasta amira almu'minina, kwani wewe sio amira almu'minina Umar ibn Abdul Aziz? Faqala bala, akasema hapana, ndo mimi. Faqultu, nikasema malladhi halla bika, nini kilichokukuta? Nini kilichokukuta? Alam yakun wajhuka bahiyan, haukuwa uso wako unavutia wenye mwangaza? Waihabuka tariyan, na ngozi yako mbichi mbichi nyororo. Wa aishuka rakhiyan, na maisha yako ya raha ya nyororo kabisa. Mbona sasa nakuona umezeeka, umekuwa hivi lofa? Faqala bala, akaambia hapana, ndio hivyo hivyo yalikuwa maisha yangu hivyo. Faqultu, nikasema fama alladhi ghayyara, nini kilichobadilisha mabika ulichonacho, baada an ghadauta, baada ya kushakuwa tamliku al-asfara wal abyadha, unamiliki cha njano na cheupe, yani dhahabu na fedha. Maanake sasa umepata cheo kikubwa kuliko kile ulikuwa gavana tu, mkuu wa mkoa tu wa Madina, sasa ndo mkuu khalifa wa dola nzima huko makao makuu Damascus, lakini hali yako imekuwa mbaya kuliko vile ulipokuwa ukiwa mkuu wa mkoa wa Madina, na sasa unamiliki cha njano na cheupe, yani dhahabu na fedha, dirham na dinar unamiliki sasa hivi. Mbona umekuwa hivi? Wasbahta amira almu'minina, na sasa umekuwa ndo amiri wa waumini wote, ndo kamanda wa Waislamu wote, alafu unakuwa na hali mbaya. Wakati ulipokuwa na cheo kidogo ulikuwa umenawiri. Nini hii? Faqala, akasema, wama alladhi taghayyara bi ya Aba Hazim, na kitu gani kilichobadilika kwangu unachokiona wewe Baba Hazim? Faqultu, nikamwambia, jismuka alladhi nahal, mwili wako uliokonda. Naona sasa umekonda, ulikuwa umejaa wakati ule mashavu mashaallah, sasa hivi mifupa ya uso inaonekana, umekonda. Wajilduka, na ngozi yako, alladhi khshawshana, ambayo imekwaruza sasa, imekwaruzika, imekuwa kama msasa. Kipeana mtu mkono lazima ajishauri, asiuvute kwa haraka, anaweza kaachia baadhi ya ngozi kwenye mkono wako. Umekuwa kama msasa, khshawshana, umekuwa kwaruzi, unakwaruza. Wawajuka alladhi sfarra, na uso wako uliopiga manjano. Wa ainaka allatani, na macho yako mawili, khaba, yaliyofifia, wa wamdhuhuma, nuru yake yamefifia, nuru yake imekuwa kama huoni vizuri. Fabaka, akalia. Waqala, akasema, fakaifa lau raaitani, itakuwaje kama ungeniona fi kabri, nikiwa kaburini mwangu, baada thalathi, baada ya siku tatu. Yani hapa tu sasa hivi naona nimechakaa namna hii. Je, nikifa nikaingia kaburini alafu baada ya siku tatu kaambiwa njoo lifukue unitizame, nitakuwa vipi? Waqad salat hadakataya, na yameshachoruzika macho yangu mawili au mboni zangu mbili zishatoka, ala wajnataya, kwenye mashavu yangu. Yani ukinikuta kaburini nishakufa baada ya siku tatu, haya macho yatakuwa yashatoka, yamedondoka, yako hapa kwenye nini? Kwenye mashavu. Watafasakha batni, na lishatumbuka tumbo langu. Watashakaka, na kupasuka. Baada ya siku tatu tumbo linakuwa lishatumbuka na kupasuka. Binadamu anaoza haraka kuliko hata samaki. Si hatujijui hivyo? Binadamu akishakufa anaoza haraka kuliko hata samaki. Akishakufa binadamu basi ujue anaoza mara moja. Hilo lifahamike. Sisi tunaringia hii pumzi tu. Tukishamaliza tukakata roho, hii miili yetu ni mizoga mibaya mibaya mibaya. Kama utamuona mtu aliyekufa alafu akakaa siku moja mbili tatu hajazikwa, hey, unaweza ukaanza kutapika kila wiki nzima. Mimi nishamuona mtu wa hivyo, sitaki hata kukwambieni hapo. Sitaki hata kukwambieni hapo. Maana yake itakuwa ni kinyaa cha hali ya juu kabisa. Siku tatu alikaa kafa, watu hawana habari, mpaka ikatoka harufu, watu wakawa wanakimbia. Tukaenda sisi tukavunja mlango, tukaona, tukaenda polisi, tukatoa taarifa, tukaenda hospitali, tukapewa kibali. Sasa hiyo kasheshe kwenda kumuondoa hapo alipolala, kalalia mkeka, mgongo wake wote umeganda kwenye mkeka. Ukimnyanyua yeye unaacha nyama ya mgongo unaiacha kwenye mkeka kama samaki aliyeungua kwenye kikaango. Mbali mambo mengine sina haja kuyasema leo, iko siku itafika wakati wake tutayasema. Utakaotapika na watapike, shauri yao wameataka wenyewe. Wantalaka dudu, na yakachomoka mafunza, yartau, yanajilia, fi badani, katika mwili wangu. Naam, mimi nimeiona kwa macho yangu, si kwa kaburini, kwa mtu hivi aliyechelewa tu. Funza watupu wanatoka kila mahala. Kazi ilikuwa kubwa, tulifanya kazi kwa kweli, tulikuwa watu watatu, mwenzangu mwingine yupo na mimi na mwenzangu mmoja, mwenzetu mmoja ameshafariki naye, ndio tulishughulikia maiti hiyo. Ilikuwa kazi ngumu sana. Labda nikwambie kwa ufupi, kitu cha kwanza tulichokifanya, tulikwenda kutafuta serdani, ili jiko la mkaa, tukawasha makaa, alafu tukaenda tukanua kilo nzima ya ubani, ubani maka. Tukaweka chini pale serdani, tukatia kwanza ubani maka, kufukiza tu mle mle ndani ya kile chumba tu kwanza, ili angalau iwe mtu anaweza akakaa kidogo akavumilia. Kilo nzima ya ubani maka tumeichoma kwenye serdani, kitu cha kwanza hicho.
Kwa pale alipolala kile chumba kile, tukafunga kwanza madirisha, ule moshi wote uingie, alafu ndo tukafungua ili uweze kutoka na harufu mbaya mle. Na mengine tuliyofanya mengi tu ili tugharimu. Sasa turudi kwenye maudhui. Innaka law raaitani anadhaka, hakika wewe kama utaniona wakati huo, ya Aba Hazim, ewe Baba Hazim, lakunta, ungekuwa ashadda inkaran li, mwingi wa kunikanusha mimi, ukasema huyu siye Umar bin Abdul Aziz. Min yaumika hadha, kuliko leo yako hii unaniona tu nimechakaa, unasema nimebadilika. Nikishakufa baada ya siku tatu hutonitambua kabisa kuliko hata hivi. Kwa hiyo binadamu kuingia kwenye uchakavu ni jambo asiloweza kulikwepa. Lazima anakwenda tu kwenye uchakavu, akifa hajafa, akifa ndo atachakaa zaidi. Kwa hivyo akampeleka kwenye mambo ya kifo Umar bin Abdul Aziz, na ni kiongozi huyo na mcha Mungu kiasi hicho. Thumma rafa'a basarahu ilayya, kisha akanyanyua mtazamo wake kwangu, yani akaniangalia. Waqala, akasema, ama tadhkuru hadithan, huikumbuki hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wewe kunta hadathanihi, ulikuwa umenihadithia wewe biha hadithi hiyo, fil madinati, nilipokuwa Madina ya Aba Hazim, Baba Hazim, wewe uliniambia kuna maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam umeyasikia kutoka kwa sahaba, anasema hivi, anasema hivi, anasema hivi, anasema hivi, umeyasahau wewe ulioniambia, mimi nayakumbuka. Faqultu, nikasema, laqad haddathtuka bi ahaditha kathira, mbona mimi nimekusimulia hadithi nyingi za Mtume, Amir al-Mu'minin, Amir al-Mu'minin, unakusudia hadithi ipi? Yule aliyefundisha hakumbuki sana kuliko yule aliyefundishwa, kwa sababu ana hoja anataka kuizungumza. Fa ayuha taqsid, ipi katika hadithi hizo unaikusudia? Faqala, akasema, innahu hadithun rawahu Abu Huraira, iko hadithi umenisimulia akaipokea Abu Huraira, wewe ndio ulionifundisha hadithi hiyo, mimi ndio inoni tia masikitiko yote. Faqultu na'am, nikamwambia ndio nimekumbuka. Adhkuru, naikumbuka, ya Amir al-Mu'minina, ewe ya Amir al-Mu'minina, nimeikumbuka hadithi gani? Faqala a'idhu alayya, akaambia irudie kwangu, kama unaikumbuka niambie tena. Fa inni uridu an asma'ahu minka, mimi nataka kuisikia kwako hadithi hiyo. Faqultu, nikasema sami'tu Aba Huraira, nimemsikia Abu Huraira. Kwa hivyo inaonekana huyu alisikia kutoka kwa Abu Huraira moja kwa moja, na akamfundisha huyo Umar bin Abdul Aziz. Yaqulu, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallam akisema inna baina aydikum aqabatun kaudun mudarrasatun lan yajuzaha illa kullu dhamirin mahzul, hakika mbele yenu, baina aidikum, mbele yenu, aqabatun, kuna kikwazo, kaudun, kigumu, falaktahamal aqaba wama adraka, hakika mbele yenu kuna kikwazo kigumu, mudarrasatun, chenye magego, dhirs ni magego, lan yajuzaha, hata kivuka kikwazo hicho, illa kullu dhamirin, isipokuwa kila aliyekonda, mahzulun, mwembamba, aliyekonda mwembamba atakivuka kikwazo hicho. Fabaka Umaru, akalia Umar bukaan shadidan, kilio kikubwa. Khashitu ma'ahu, niliogopa na kilio hicho, antanshaqqa mararatuhu, isije ikatumbuka nyongo yake. Analia asije akatumbuka nyongo. Kutumbuka nyongo kuna maana mbili, kuna maana ya dhahiri na ya ndani. Maana ya dhahiri ni ile nyongo iliyomo ndani ya mwili ikitumbuka ikatoboka, na huo ni ulemavu mkubwa sana, na mwisho wake ni kifo tu kwa muda mfupi, kwa sababu nyongo ni kama mfuko unaohifadhi wino ndani ya nini, ndani ya mwili wa binadamu. Ukichinja mnyama unaiona kwenye kuku, unaambia usitumbue ile. Ile nyongo kawaida yake ukila vitu vya sukari sukari inatema kidogo, kitone kimoja, inaleta uchungu kama vile kahawa. Kazi yake sasa kuiyayusha, kudiluti ile sukari. Tumefahamiana? Sasa mtu akipata ugonjwa wa sukari, zinaweza kwa sababu ziko nyingi, lakini moja ni kwamba ile nyongo yake inatema kidogo, au Ule wino ulioandaliwa mle ndani, ule uchungu ule hauna nguvu ya kuyeyusha sana sukari. Kwa hivyo inakuwa kila sukari kidogo inachelewa kusagika na kutoka ndani ya nini? Ndani ya mwili, kwa sababu ile nyongo haifanyi kazi. Au ikiwa ile nyongo inafanya kazi kupita kiasi, inakuwa nayo sukari yake inashuka mara kwa mara kwa mara. Kwa hivyo ale kitu cha sukari kurudisha tena nguvu juu. Na ikiwa inaleta kidogo, basi sukari yake inakuwa ya kupanda. Ndio maana sukari iko ya kupanda, iko ya kushuka, na iko ya fluctuation, ya kwa mara imepanda, mara imeshuka. Ndio unamkuta mtu ndani ya begi lake huku ana nini, anashubiri kidogo kipande, na hapa ana chupa ya Coca-Cola. Ikishuka anapiga Coca-Cola kuipandisha, ikipanda anapiga shubiri kuishusha. Saidi, unaifahamu ya habari ya fluctuation ya sukari? Mesha kutana mtu ana fluctuation, sio ana sukari, ana fluctuation, yani ana mripuko wa sukari. Kuna wakati sukari yake inakwenda juu, kuna wakati inakwenda chini. Kwa hivyo ana kila wakati anatembea na vitu viwili, ikishuka ipandishe, ikipanda haishushe. Na kwenye pressure hivyo hivyo kuna fluctuation ya pressure, kwamba wakati mwingine inapanda, wakati mwingine inafanyaje, inashuka. Ikishuka ipandishwe, na ikipanda ishushwe. Na hakuna jambo linalopandisha pressure kama kumkera mtu. Sasa kuna watu inashuka pressure, ikishuka pressure mpaka umkere mtu mzima kama huyu, ukamzomee hilo, msukume kichwa hilo, bwege hilo, bwana sitakujua, ndio kapata nafuu hapo, tayari atapiga mashuzi na nini, tayari kisharudi kwenye wastani. Na ikipanda ukimkera utamuua, ukamtanie. Imepanda sana, unakwenda unampiga story, unamchekesha, akishacheka na nini, tayari inafanyaje? Inashuka. Alikuwa kwa mzee mmoja ana pressure kupanda, basi wanao walikuwa wanamtafuri kweli, wala hajui kumtreat. Siku hiyo bwana nakwenda mimi kumsalimia, naambia bwana baba kapanda pressure humo ndani, hataki mtu, anafukuza watu wote. Nikasema mimi niruhusu niende. Basi kufika nilikuwa na joke, najua namtania siku nyingi, nikamtania utani wake wa zamani, akaanza kucheka kwa, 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 kwa. Imeshuka bwana, mara kapiga mashuzi kidogo, pu pu, mara hivi na nini, tayari yuko sasa. Sasa njoni njoni sasa, ishashuka pressure. So, lazima umjulie, lakini mtu mbali madawa, hii ni saikolojia tu ya kushughulika na nini, na mambo ya pressure. Kwa hivyo nyongo tunaizungumza nyongo, tumefika kote huko eh? Basi imekaribia kutumbuka nyongo yake, marara eh? Na marara ni nyongo, mur manake kitu kichungu. Sasa ile marara nyongo inatema uchungu, unaoka kama wino ule. Wale Wasukuma wakichinja mbuzi, alafu kama wanataka kula nyama peke yao, wanaitumbua ile nyongo, alafu wanaimimina kwenye nyama ya mbuzi yote, alafu tena inapikwa, ni unaambiwa karibu, ukigusa tu kidogo unaiacha, unaweka pembeni, wanakula peke hapo, wanataka kula peke yao, wanaitumbua. Hata Wamasai wanafanya hivyo, wengine wanakula hasa ile nyongo inatiwa chumvi na korogwa, wanakunywa wenyewe, wanasema dawa. Si ndio nakwambia kushusha, lakini sio ikiwa sukari ni ya kushuka itakuwa sumu, utamuua ukimpa nyongo. Usisikie dawa tu tena ukampa kila mgonjwa eh? Ammar bin Yasir. Haya bwana, kwa hivyo hiyo ndo marara eh? Thumma kafkafa dumuahu, kisha akafutafuta machozi yake. Thumma kafkafa dumuahu, kisha akafutafuta machozi yake ni kama hivi yani. Ndio kafkafa, akafutafuta machozi yake. Waltafata ilayya, akanigeukia, waqala, akasema, fahal talumuni, je unanilaumu ya Aba Hazimi, idha ana ahzaltu nafsi, itakapokuwa mimi nimeikondesha nafsi yangu, litilka alaqaba, kwa ajili ya kile kikwazo, rajaa an anjua, nikitarajia kuwa nitaokoka minha, na kikwazo hicho, wama adhunnuni binajin, na mimi sidhani kama nitaokoka kwa madaraka haya nilioshika. Kuna watu watakuwa na laumu na nini, itakuwa kazi ngumu kuvuka, sababu madaraka nayo yana malawama. Akasema hivyo. Hiyo ni picha ya kwanza. Ama suratu thaniyatu, ama picha ya pili, min suwari hayati Umar, katika picha za maisha ya Umar, fayarwiha lana at-Tabari, anatupokelea bwana mmoja anaitwa Tabari, ani Tufail, kutoka Tufail bin Mirdas, fayaqul, anasema huyu Tufail bin Mirdas. Inaonekana huyu Tabari hakumkuta Umar bin Aziz, na hiyo ni dhahiri, na nadhani anamkusudia Ibn Jariri Tabari mwenye tafsiri maarufu, tafsiru Tabari eh?
Anajulikana maarufu. Anaelezea kutoka kwa bwana Mirdas. Fayaqulu, anasema Mirdas, inna amira almu'minina Umar ibn Abdul Aziz, hakika kamanda wa Uislamu Umar ibn Abdul Aziz, hina wali alkhilafata, alipotawala ule ukhalifa, kataba ila Sulaiman, alimwandikia barua bwana Sulaiman bin Abi As-Sari ibn Abi Sari walihi, ambaye ni mkuu wake wa mkoa, ala Sughdi, wa jimbo moja linaitwa Sughd. Chini tumewahi kulitaja hili jimbo la Sughdi huko nyuma. Namba 7, Sughdi anakuambia Sughdu mantiqatun fi awasiti Asia, katikati ya Asia. Inaaminika Sughdi ni sehemu katika China ilikuwa wakati huo, hatujui mpaka sasa iko katika China au vipi. Haya, kwa hivyo kitaba alimwandikia barua, qala fihi, akamwambia ittakhidh fi baladika, fanya katika miji yako fanadika, hoteli za wageni. Funduk ni hoteli ya wageni, zikiwa nyingi zinaitwa fanadika, lakini alikuwa anakusudia nyumba za kukaa wageni, au akina Ahmad Bahran wanaziita msafarkhana. Ahmad, mpaka sasa msafarkhana bado mnayo pale Kiponda?
Ipo
Ipo eh? Hata nikitaka kwenda na muta kidogo pale watanipokea?
ndio kabisa.
Ipo pale msafarkhana, sehemu ya kufikia wageni ha?
Moja ipo ile karibu kwa Sharif Dewji ipo, ya kule ni
Ndio watu wa dhehebu la Shia mpaka leo wanayo katika jumuiya yao kutengeneza nyumba kwa ajili ya kufikia wageni.
wapo wale maskini kama wewe wanakaa.
Sawa sawa, na mimi nitakwenda kukaa, pana chumba changu mle. Nzuri hapo wanatengeneza. Sisi jamii nyingine hatuna hiyo, kwamba msikiti hauna nyumba kufikia wageni, lakini wao wana nyumba na sehemu ya kufikia wageni, inakuwa mali ya msikiti wakfu. Ugeni wao, wakija mashehe kutoka sehemu nyingine wanafikia hapo, wakija nani. Hata Kenya nimeikuta Nairobi pale Jamia Mosque, nilikwenda mie Jamia Mosque Nairobi. Siku hiyo ilikuwa tumekwenda pale, tunakwenda Saudi Arabia, lakini bahati mbaya ndege yetu ikadelay, ikachelewa ya kutuchukua kutoka Nairobi kwenda Jeddah. Kwa tukalazimika kulala pale. Sasa ile Jamia Mosque ina nyumba, ule msikiti wa Ijumaa pale Nairobi una nyumba ya kufikia wageni. Sijui mpaka sasa ipo, lakini wakati ule ilikuwepo. Tukapewa chumba pale sisi. Tulikuwa watu wawili nafikiri kwa zamu yetu, tukapewa chumba pale kimoja na vitanda vilikuwa double. Mpaka asubuhi, asubuhi tukaletewa chai, kila kitu. Ndege ikawa saa 10 tena baada ya asiri ndio tukapata ndege, tukalala siku ile pale. Lakini huku kwetu sasa hivi inaonekana si sana hiyo misikiti kuwa na sehemu ya kufikia wageni eh? Na tutahadhari zinaweza kugeuzwa guest house. Haya bwana. Kwa hivyo anamwambia watakhidh fi biladika fanadika, natengeneza katika miji yako nyumba za kufikia wageni, listidhafati, kwa ajili ya kuupa ugeni almuslimina waislamu, kuwapa ugeni waislamu, wageni waislamu wanaokuja wapewe nafasi. Fa idha marra biha ahadun, akipita katika miji hiyo yoyote, minhum, miongoni mwa waislamu, fastadhifuhu yawman wa laila, mpeni ugeni angalau mchana mmoja na usiku mmoja, masaa 24 apate kukaa bure. Waaslihu sha'nahu, na mtengenezeeni mambo yake. Wataahadu, na washughulikieni dawabahu, wanyama wake. Kama anasafiri zamani kwa wanyama, maana swala wanyama wapewe majani, waletewe wale, wakoshwe nini apate mapumziko pale. Yani awe na sehemu ya kupaki gari kama ni gari, kuweka mizigo yake na vitu kama hivyo. Fa idha kana yashku nasaban, ikiwa analalamikia shida yoyote. Nasab ameitafsiri chini huko ana an usumbufu. Akilalamikia usumbufu wowote, fastafidhifuhu yaumaini wa lailataini, muongezeni, mpeni ugeni siku mbili, michana miwili na usiku mawili. Yani akisema mmechoka, siwezi kuondoka kesho, niondoke kesho, kesho kutwa, basi muongezeni tena siku ngapi? Siku ya pili, ili apumzike vizuri angalau siku mbili. Wawasuhu, na muwezesheni, msaidieni kama ana matatizo, mpeni msaada. Fa idha kana munqati'an, ikiwa kakatikiwa safari, yani kaharibikiwa na safari, la mu'nata indahu, hakuna gharama kwake za kumpeleka kwingine, wala dabata tahmilu, wala mnyama wa kumbeba, fa'atuhu ma yasuddu hajata, mpeni kitachokizi mahitaji yake, wausiluhu ila baladi, na mfikisheni katika mji wake. Toeni misaada ya namna hiyo. Basi amri hiyo imetoka kwa mkubwa kwenda kwa wale watawala wadogo wadogo. Fasada alwali, akatekeleza yule gavana ambaye ni mkuu wa mkoa pale, bi amri amiri almu'minina, amri ya kamanda wa Uislamu. Waqama alfanadiqa, akasimamisha hizo hoteli za wageni, nyumba za wageni, allati amarahu, ambazo kamwamrisha bi idadi ya kuziandaa. Fasarat akhbaruha, zikaenea habari zake, fi kulli makani, kila mahala, kwamba katika mkoa fulani kuna nyumba, ukipita pale kama mgeni unapewa nafasi ukae siku moja au siku mbili bure, na wakati mwingine chakula unasaidiwa. Watafika nasu, wakaanza watu fi mashariki albiladi alislamia, katika mashariki ya miji ya Kiislamu, wa magharibi na magharibi yake, yatahadathuna anha, wanazungumzia jambo hilo, nyumba hizo, wayushiduna, na wanapongeza, biadli alkhalifati, uadilifu wa yule khalifa, watakuwahu, na uchamungu wake, kwamba mmeona kiongozi alivyo mzuri huyu katika miji ya mbali kama hii, anajua safari ni nyingi, kaamua kutengeneza mambo kama haya. Kwa hivyo anasifiwa, anapongezwa. Fama kana min wujuhi ahli Samarkand, basi ikawa katika nyuso za watu wa Samarkand, illa an wafadu ala waliha, isipokuwa alimfika mtawala wao au mkuu wao wa mkoa Suleiman bin Abi Asari, waqalu, wakamwambia, inna salafaka, hakika mtangulizi wako Kutaiba abna Muslim al-Bahili, aliyekuja kabla yako, qad dahama biladana min ghairi indharin, kaingia katika miji yetu bila ya onyo, bila tahadhari, walam yasluk fi harbina, na hajapita katika kupiga vita, ma taslukuna, mnayoyapita, maashara almuslimina, enyi makundi ya Waislamu. Kwa sababu alikuwepo mtu pale akatolewa, akapigwa, akatolewa, lile jimbo likachukuliwa na Waislamu, kenda kajipanga tena, sasa anafanyaje? Anarudi kuleta mapambano. Faqad arafna, tumetambua, annakum, kwamba nyinyi, tad'una adaakum ila dukhuli fil islam, mnawaalika maadui zenu waingie kwenye Uislamu. Wakiingia kwa Uislamu vita vimekwisha. Yani ile ilikuwa jihadi ya kuambia watu wakubali Uislamu. Wakikubali Uislamu wanabaki wao na madaraka yao na kila kitu chao. Wakipinga ndo mapambano. Fa in abau, wakipinga, da'autumuhum ila daf'i aljizya, mnawaalika waje watoe kodi, wabaki huko huko lakini wanalipa kodi. Fa in abau, wakigoma kutoa kodi, a'lantum alaihimul qital, ndo mnawatangazia vita. Na hiyo ndo misingi ya jihadi ilikuwa. Kwa hivyo unampa njia kwanza, asilimu au akubali kulipa kodi au aingie kwenye vita. Wa anna, na hakika sisi, inna wa inna, na hakika sisi, qad ra'ayna min adli khalifatikum, tumeona uadilifu wa khalifa wenu, watuqahu, na uchamungu wake, ma aghrana, kitu kilichotushawishi, bishakwa jaishina, kwa malalamiko ya majeshi yetu, ilaikum, kwenu, walistinsari bikum, na kutaka kutetewa na nyinyi, alama anzalahu bina, kwa vile ambavyo katushushia sisi, qaidun, kiongozi mmoja, min quwadikum, katika viongozi wenu. Faadhana, basi ruhusu ayuha amiru, ewe amiri, liwafdi minna, ujumbe kwetu, bi an yafida, waje ala khalifa, kwa khalifa wenu, wa an yarfaa dhulamatana ilai, tulivyodhulumiwa kwake. Maanake kule kwao nako walikuwa hawatendeani haki. Kwa hivyo wakaomba walete ujumbe kuja kwa amiri almu'minin na khalifa, ili walete malalamiko yao na jinsi wanavyodhulumiwa. Wameona huyu ni mtu wa haki. Fa in kana la haqqun utinahu, ikiwa ni haki yetu tutapewa. Wa in lam yakun, na isipokuwa haki yetu, udna, tutarudi, min haithu dhahabna, kule ambako tumekwenda. Faadhina Suleiman, Suleiman akaruhusu, liwafdi minhum, ujumbe wao, bilqudumi, kuja, ala alkhalifati, kwa khalifa, fi Dimashq, katika mji wa Damascus. Na umeona fasaha Damascus dali kuitia kisra Dimashq, eh? Na wako wanasema Dimishq, na mimi wanaitia kisra, lakini Dimashq ndio sana ndio kai hakika, eh? Na wako wanaoitia dal fatha Damask, eh? Ambao si maarufu sana, wazungu ndio wasema Damascus, lakini Dimashq au wengine wanasema Dimishq, eh? Na kwenye Biblia imeandikwa Dameski, katika mji wa Dameski. Paulo alifika katika mji wa Dameski, ndio Damascus hiyo. Falamma saru, walipokwenda fi dari alkhilafati, katika nyumba ya ukhalifa, rafa'u amrahum, walilipeleka jambo lao ila khalifati almuslimina Umar ibn Abdul Aziz, kwa khalifa wa Islam Umar ibn Aziz. Fakataba alkhalifatu kitaban, khalifa yule Umar ibn Aziz akaandika barua ila walihi, kwa mkuu wake wa mkoa Suleiman bin Abi Sari, yaqul lahu, anamwambia amma ba'du, ama baada ya hayo. Ina maana mwandishi wa kitabu chetu kaondoa ule mwanzo wa barua, akachukua hichi kipande kuanzia amma ba'du, eh. Fa idha jaaka kitabi hadha, ikikujia barua yangu hii, fa ajlis, Basi fanya kikao ila ahli Samarkand, na watu wa eneo la Samarkand, qadhiyan, wawekee qadhi, yandhuru fi shakwahum, atakayesikiliza nini mashtaka yao, wawekee qadhi atakayesikiliza mashtaka yao watu wa Samarkand. Fa in qadha lahum, akiwahukumia, famur jaisha almuslimina, wa amrisha jeshi la Uislamu, bi an yughadira madinatahum, liondoke katika mji wao. Wad'u almuslimina almuqimina, na waite Waislamu wanaokaa bainahum, baina yao, ila nuzuhi, hana kuondoka katika mji huo. An-nuzuh yani mughadaratu biladi, kuondoka. Waudu kama kuntum, narudini kama mliokuwa mwanzo. Wakanu, na walivyokuwa wao, kabla an yadkhula diyarahum Qutaiba, kabla hajaingia miji yao Qutaiba bin Muslim al-Bahili. Falamma qadima alwafdu, ulipokuja ujumbe ala Suleiman bin Abi Sari, wadafa ilayhi kitaba amiri almu'minina, ukamkabidhi barua ya amiri almu'minina, baada akafanya haraka, faajlasa lahum qadhi, akawachagulia qadhi alqudhati, qadhi wa makadhi, Jumai'a bin Hadhir an-Naji, jina lake Jumai'a, sio Juma, Jumai'a. Jumaza hapa tuna jumuiya inaitwa Jumaza. Hii ni Jumai'a bin Hadhir an-Naji. Fanadhara fi shakwahum, akayasikiliza malalamiko yao, wastaqsa khabarahum, akaziendea mbali habari zao, yani akazikusanya zote. Wastamaa ila shahadati taifatin, akasikiliza ushahidi wa kundi min jundi almuslimina, la jeshi la Waislamu, wa qadati, na viongozi wao, makada wao. Ingawa neno kada linatumika kwenye siasa tu, tena katika chama kimoja tu, vyama vingine hawataki kutumia, lakini katika lugha ya Kiarabu kada maana yake ni kiongozi au vyo wakadati, na viongozi wao. Fastabana lahu, ikabainika kwake sihatu muddaahum, madai yao kwamba wanavyolalamika kumbe ni kweli malalamiko yao dhidi ya kiongozi wao. Waqata lahum, akawahukumia. Inda dhalika, alipofikia hapo, amara alwali, akaamrisha yule mkuu wa mkoa junda almuslimina, jeshi la Waislamu, bi an yakhlu lahum diyarahum, wawaachie miji yao, wa an yaudu ila muaskarati, warudi kwenye kambi zao, wa an yubadhiruhum karatan ukhra, na kwamba sasa waje wapambane nao mara nyingine. Kwa sasa wawaache kwanza, watazame nini kitakachotokea. Fa imma an yadkhulu biladahum sulha, ama waingie katika miji yao kwa suluhu, wa imma an yadhfaru biha harba, au wainyakue miji hiyo kwa vita, wa imma alla yuktaba lahum alfathu, au iwe hawajajaliwa ukombozi katika maeneo hayo. Falamma samia wujuhu alqaumi, waliposikia wale watu maarufu mabwana wa watu wale, hukma qadhi qudhati almuslimina, hukmu ya qadhi wa makadhi wa Islam, yani kadhi mkuu, lahum kwao, qala ba'dhum li ba'dhin, baadhi yao kwa baadhi yao wakasema, waihakum, maskini nyinyi, laqad khalattum haulai alqauma, mmechanganyika na watu hawa, wa aqamtum ma'ahum, na kukaa nao, wa raaitum min siratihim, na mmeuona mwendo wao, wa adlihim, na uadilifu wao, wa sidqihim, na ukweli wao, ma raaitum, mlivyouona. Fastabquhum indakum, wabakisheni wakae na nyinyi wasiondoke. Hawa ni watu wazuri, ili jeshi la Kiislamu lisiondoke, libaki. Watibu, na oneni raha, oneni vizuri, bimuasharatihim nafsan, kwa kukaa nao ndani ya nafsi zenu. Waqarru bisuhbatihim aina, na tulizeni kwa usuba wao macho yenu au nafsi zenu. Kwa hivyo walipoambiwa jeshi liondoke, mtaachiwa nchi yenu, wakasema basi tumekubali jeshi libaki na tushirikiane nao, kwa sababu waliona ile haki inatendeka, wanapolalamika wanasikilizwa, wanachokitaka kinakubaliwa. Kwa hivyo wakasema bakieni hapa, hakuna haja ya kuondoka. Haya ni mambo yapo katika historia. Ukisoma historia za nchi mbalimbali duniani utakuta hivyo. Kwa mfano katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na hasa katika visiwa hivi vya Unguja na Pemba, Zanzibar, na kuanzia Lamu mpaka Sofala ya Msumbiji, eneo hili liliwahi kukaliwa na Wareno, ndo asili ya kupata ile ngome kongwe hii hapa. Tunayo ngome kongwe hii, imetengenezwa na Wareno kwa miaka mingi sana iliyopita, inaingia kwenye karne ya tatu sasa. Na Msumbiji iko nayo ngome Fort Jesus kama hii hivi hivi, lakini ndogo. Na Mombasa Kenya ipo kama hii, sijui kama haiko Shimo la Tewa au sehemu gani, lakini iko kama hii, lakini ndogo kuliko hii. Kote huku walikaa Wareno, na hizi ndo tunaziita ngome kongwe. Lakini wale Wareno walikuwa hawa, na Kilwa walikaa Wareno kote huku, Mtwara, pwani hii yote Tanganyika walikaa. Lakini Wareno wakawakera wenyeji wa huku kwa mambo makubwa mawili. Mmoja, kwa sababu walikuwa ni Wakatoliki wenye msimamo mkali. Na Zanzibar kuna kesi ya watu wa Unguja Ukuu huko, na kumuua Mreno huko na nini. Mpaka ile asili ya kusema nyimbo ile ya kinyuki kipenya penya, kinyuki kipenya penya, mzinga leo na leo mwana ng'ombe, simba kalegea kwa ugali simba. Hiyo ukirudi kwenye historia yake utaambiwa ilikuwa ni mapambano dhidi ya Mreno, lakini mpaka uende ndani mno uweze kuchambua Waswahili wa visiwa hivi walitunga nyimbo hiyo kwa malengo gani na madhumuni gani. Tega sikio katika vipindi vyangu hivi, kwa siku nitakwambia. Leo sisemi yote, leo nagusagusa tu. Kwa hivyo wakatoka wenyeji wa visiwa hivi vya Zanzibar na watu wa Kilwa na watu wa Mtwara na watu wa Mombasa na watu wa Tanganyika yote kwa ujumla, wakaenda kuomba msaada kwa Waarabu wa Oman enzi hizo, kabla ya utawala wa Bulsaidi wa wafalme waliopo sasa. Walikuwa utawala wa mwanzo, wakaenda wakaomba msaada kuja kumtoa Mreno. Ndio wakaja na majahazi wakaanzia Kismayu ya Somalia kuwapiga Wareno na kuwatoa, wakashuka mpaka Mombasa. Wakati wa Mombasa ilikuwa inaitwa Mvita, haitwi Mombasa. Jina la Mombasa wamelitoa Waarabu, lakini jina la asili ni Mvita. Wakapambana mpaka wakafika Pemba, wakawatoa. Na jina Pemba inaaminika ni jina la Mreno. Mreno ndio alileta jina la Pemba. Waarabu Pemba wameita jazira. Wakamtoa, wakaja zao mpaka Unguja wakamtoa, wakasogea moto Bagamoyo, wapi, kila mahala wamemtoa, mpaka Lindi, mpaka Mtwara wakamtoa, Mafia kote wakamtoa, mpaka wakafika Msumbiji. Baada ya kufika maeneo yanaitwa Kilambo, wakamkuta Mreno kajiimarisha zaidi kule kuliko huku, ana nguvu kubwa, na wao wametoka mbali, silaha zao zimeanza kuwa zimeishia, nguvu yao imeanza kupungua, wakasema hatuendelei zaidi ya huko. Ndio wakamwacha Mreno akabakia na Msumbiji, huku kote wakakaa wao. Tumefahamiana? Walipomaliza wakataka kurudi nyumbani, wenyeji wakaambia, kama yuko Msumbiji hayuko mbali, mkirudi atarudi tena hapa, kaeni hapa hapa. Ndio asili ya Waarabu kuingia katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Si kwamba walikuja kunyakua mambo ya watu, wakiliko jambo limetokea likabadilisha yote. Tega sikio darasa zangu, nitakwambia mengi. Tuendelee bwana, eh? Wa ama suratu thalitha, eh? Si ndio jamani? Ama picha ya tatu, min suwari hayati Umar radhiallahu anhu, katika namna za uhai wa Umar ibn Abdul Aziz ridwanullahi alayhi, radhi Mwenyezi Mungu juu yake. Fayarwiha lana, anatusimulia sisi Ibn Abdul Hakami fi kitabi, katika kitabu chake nafisi cha thamani sana, almusamma, kinachoitwa Siratu Umar ibn Abdul Aziz, maisha ya Umar ibn Abdul Aziz. Fayaqulu, anasema lama hadharat Umar alwafatu, kulipomfikia Umar kufa, dakhala alayhi Maslama ibn Abdul Malik, aliingia kwake mtu mmoja anaitwa Maslama bin Abdul Malik, ambaye bila shaka ni binamu yake huyu, kwa sababu huyu Abdul Malik bin Marwani na yule Abdul Aziz bin Marwani, Umar bin Abdul Aziz bin Marwani na huyu Maslama bin Abdul Malik bin Marwani, binamu hao. Wakala, akamwambia, innaka ya amira almu'minina, hakika wewe kamanda wa Islam, qad fatamta afwaha auladika, umeshaikata midomo ya watoto wako. Ndio fatamta, umeikata midomo ya watoto wako, an hadha almali, na hii mali. Yani aliwaambia wanawe, sikilizeni, baba yenu mimi ni kiongozi wa nchi, lakini kila mtu akatafute chake, asitegemee mali ya nchi hii ataipata yeye, kwa sababu baba yake ni kiongozi wa nchi. Kila mtu akaingie chake, wakuuza dagaa akauze dagaa, wakuuza mihogo akauze mihogo, wakuuza mifyagio akauze mifyagio, katafuteni mali zenu, hapa kuna mali cha kurithi. Aliwakata mdomo wa wanawe kwamba wasije wakafikiria kuwa watapata chochote katika utawala wa baba yao. Anamwambia fahabadha, basi uzuri ulioje! Mnaijua habadha, eh? Fahabadha Muhammadun hadina laulahu makunna wala fahabadha, huyo tayari. Fahabadha lau asabta bihim ilayya au ila man tufaddiluhu min ahli baitika, basi tunapenda ausaita, lau ausaita, ungeusia bihim kwao, ilayya, kwangu mimi, au ila man tufaddiluhu, kwa yote unayemuona bora, min ahli baitika, katika watu wa nyumba yako, kwamba kuna kitu chochote nitamwachia mtu fulani, tuachie sisi, ili wakipata shida wanao tuwasai.
Tuwasaidie. Falamma intaha min kalamihi, alipomaliza maneno yake, qala Umar, Umar akasema ajlisuni, niwekeni kitako. Alikuwa na akalala yeye, hajiwezi, akasema ninyanyueni muniweke kitako. Wakamweka kitako. Faajlasuhu, wakamweka kitako. Faqala qad sami'tu maqalataka, nimesikia maneno yako ya Maslama, wewe Maslama. Amma qauluka, ama kusema kwako, inni qad qata'tu afwaha auladi an hadha almali, kwamba mimi nimekata midomo au vilimilimi vya wanangu kuhusu mali hii. Fa inni wallahi ma mana'atuhum haqqan huwa lahum, nakuapia kwa Mungu sijawanyima haki yao. Mimi kama baba yao nimewalisha, nimewavisha, nimewasomesha, walipoumwa nimewatibu, nimewafanyia yote nostahili. Walam akun liutiyahum shay'an laysa lahum, lakini si haki vile vile niwape kitu si chao, nikate pande la mali ya serikali alafu niwape wanangu, kwani mali yao. Mimi nimewahudumia kama baba yao kadri nilivyoweza, lakini siwezi kuwapa haki ambayo si yao, siwezi kufanya hapa pangu hapa pangu. Wa amma qauluka, ama kusema kwako, lau ausaita bihim ilayya, kwa nini usiwape usia kwangu, au ila man tufaddiluhu, au kwa wenye muona bora min ahli baiti, katika watu wa nyumba yako. Fa innama wasiyun wa waliyun fihim Allah, nataka kuambia wasi wao na kipenzi chao ni Mungu, alladhi nazala alkitaba bilhaqi, ambaye kateremsha kitabu kwa haki, wa huwa yatawalla salihina, na ndio anawasimamia watu wema. Hawa watasimamiwa na Mungu, waache, usiwasimamie wewe. Wa alam, najua ya Maslamatu anna abnai ahadu rajulaini, fahamu we Maslama kwamba wanangu watakuwa ni mmoja katika watu wawili, ima rajulun salihun muttaqi, ama we mtu mwema mcha Mungu, basi fasayughnihi Allahu min fadli, Mwenyezi Mungu atamtosheleza katika fadhila zake kwa wema wake na ucha Mungu wake. Wayaj'alu lahu min amrihi makhraja, na atamjalia katika jambo lake lolote njia ya kutoka kwenye matatizo. Waman yattaqillaha yaj'al lahu wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wa imma rajulun talihun, au awe mtu mbaya, mukabbun ala almaasi, mukibun ala almaasi, kayainamia maasi anayatenda. Falan akuna awwala man yu'inu, mimi sitokuwa wa kwanza kumsaidia bilmali, kwa mali, ala maasiyati llahi, kwa kumasi Mwenyezi Mungu Taala mtukufu. Kwa hivyo akiwa mwema Mungu atamsaidia, na akiwa mbaya mimi simsaidii. Huo ndio msimamo wangu. Thumma qala, kisha akasema Umar, du'u li, waiteni kwangu bania, wanangu. Fada'ahum, wakaitwa. Wahum bid'ata ashara waladan, nao ni watoto zaidi ya 10. Tukikwambieni kwamba watu wema walikuwa na watoto wengi mnashangaa. Siku moja nilisema mahala mimi na watoto 12, watu wakatumbua mijicho, hii shekhe, watoto 12, timu ya mpira na reserve wake, si huyo hapa Omar bin Abdul Aziz ana watoto zaidi ya ngapi? Kwa hivyo naam, tumeupeleka vizuri. Falamma raahum, alipoona, tarakraqat ainahu, yalilengalenga macho yake machozi. Kulengalenga machozi manake yalionekana kama yanataka kulia, ndio tarakrakat. Namba 5, dama ata ainahu, yalitoa machozi. Waqala, akasema, binafsi fityatun taraktuhum, mimi kwa nafsi yangu vijana nimewaacha, alatan maskini, la shay'a lahum, hawana chochote, kwa sababu ya mtindo wa maisha nilioamua kuishi. Natenda mema, nasaidia watu, mpaka familia yangu naisahau, si wapi kitu. Wabaka bukaan samitan, na akalia kilio cha kimya kimya. Kilio cha kimya kimya sote tunakijua, anazuia mdomo wake usitoe nini, usitoe sauti, analia ndani kwa ndani kwa ndani. Thumma altafata ilayhim, kisha akawageukia, waqala, akasema, ai baniya, wanangu nyi, inni qad taraktu lakum khairan kathira, hakika mimi nimekuachieni khairi nyingi, msione sijakupeni mali, kuna jambo bora kubwa zaidi nimekufanyeni. Fa innakum, kwani nyinyi, la tamuruna bi ahadin minal muslimina, hamtapita kwa mtu yoyote katika Waislamu, au ahli dhimmatihim, au watu wa dhamana yao wasoko Waislamu walioishi ndani ya miji ya Kiislamu, illa raau, isipokuwa wataona, anna lakum alaihim haqa, kwamba nyinyi mna haki kwao, kwa sababu baba yenu ana historia ya kukaa na watu vizuri. Kwa hivyo watu wote watakuoneni nyinyi watu wa maana, na kila unapokwenda utapata mtu wa kukusaidia. Wewe mtoto wa Umar ibn Aziz, baba yako alikuwa mtu mzuri sana, una tatizo gani? Sema. Hiyo peke yake, kupendwa na watu, kuheshimiwa na watu, ndio utajiri, ndio kuacheni. Lakini kwa kitu sina cha kukupeni. Wana watu wazito. Ya bania, wanangu nyinyi, inna amamakum khiyaran baina amraini, hakika mbele yenu kuna uchaguzi baina mambo mawili, au khiari baina mambo mawili, chagueni la kufanya. Fa imma tastaghnu, ama mtajirike, wa yadkhula abukum nar, lakini baba yenu akaingia motoni. Mnaonaje? Niibe mimi kwenye serikali hii, nikuachieni majumba, magari, mimi nikachomwe moto na nyinyi mfurahi na mali. Nataka hilo.
Unamwona Omar alipokuwa mkali kwamba mtajirike nyinyi, lakini baba yenu ende akachomwe nini moto kwa mali ya umma anayoichukua. Nalitaka hilo. Ingekuwa dunia ya leo viongozi wetu wanafikiria haya, mbona hii dunia ingekuwa robo pepo kabla ya pepo yenyewe. Wa imma an taftakiru, na ama mbaki kuwa maskini, wa yadkhula aljannata, na baba yenu wakaingia peponi. Mnataka lipi? Wala ahsabu, wala sidhani, illa isipokuwa annakum tuuthiruna, kwamba nyie mnapenda zaidi inqadha bikum minan nari, kumuokoa baba yenu na moto, ala alghina, kuliko utajiri wa dunia hii. Thumma nadhara ilayhim fi rifqin, kisha akawatazama kwa upole, waqala, akasema qumu, simameni mwende zenu, asamakumullahu, Mungu atakukingeni, Mungu atakulindeni nyinyi. Qumu, simameni mwende zenu, razakakumullahu, Mungu atakupeni riziki nyinyi. Faltafata ilayhi Maslama, Maslama aliyekuwa karibu pale kama ndugu na mshauri akamwangalia, wakala, akasema indi ma huwa khairu min dhalika ya amira mu'minin, mbona mimi nina jambo bora kuliko hilo? Hebu subiri, usifanye haraka, liko jambo zuri. Faqala wa ma huwa, akamwambia jambo gani? Qala, akamwambia ladayya 300,000 dinari, na dinari za dhahabu 300,000 hapa. Wa inni, na mimi ahabu halaka, na kugaia wewe. Fafarikha fihim, basi wagawie hao wanao, zisambaze kwao. Au tasaddaq biha, au wape sadaka, inshita idha shita, utakapopenda fanya unawapa sadaka hao watoto. Faqala lahu Umar, Umar akamwambia awa khairu min dhalika ya Maslama, hakuna bora kuliko hilo Maslama? Faqala, akamwambia ma huwa, jambo gani bora kuliko hili ya Amir almu'minin? Faqala, akasema tarudduha ila man ukhidhat minhu, warudishie wale ambao umezichukua kutoka kwao. Kama ulizikusanya kutokana na kodi ya serikali kwa wanyonge, zirudishe kwa wanyonge zikafanye kazi, usiwagaie wanangu. Tunayaweza haya sisi leo? Huyu ni Umar bin Abdul Aziz, si sahaba. Nilisema sahaba si kama sisi, watu wakalegeza mshipa wa pua hapa. Hawa matabiina wala si sahaba, tabaka la pili baada ya masahaba. Tukija tukaamua kuzungumzia na tabiina tabaka la tatu, tutaona haya sisi. Lakini ni Waislamu wa kelele nyingi, kuitana makafiri, kilabu nari, na kuleta sunna za kuingia na viatu msikitini. Ndio tunaona ya msingi haya kuliko haya ya kukaa tukakumbushana Uislamu ulikuwa vipi na Waislamu wa mwanzo waliishi vipi. Allahu akbar, hatari. Basi anasema fatarakarakat aina Maslama, yakalenga machozi vile macho ya yule Maslama tena kwa lile jibu la yule bwana. Sasa na huyu naye analia. Waqala, akasema rahimakallahu ya amiral mu'minina hayyan wa mayita, Mungu akupe rehema wewe ukiwa hai na ukiwa umekufa. Faqad alanta minna quluban qasiya, umezilainisha kwetu nyoyo ngumu. Sisi tuna nyoyo ngumu, lakini umezifanya laini katika imani. Wadhakartaha, na ukazikumbusha. Waqad kanat nasiya, na zilikuwa zimesahau. Waabqaita lana fi salihina dhikra, na umetubakishia sisi katika watu wema kumbukumbu. Utakumbukwa kwa wema wako milele na milele. Na leo tunazungumza habari zake rahimahullahu taala, na tunamkumbuka milele na milele. Thumma tatabaa annasu, kisha wakazifuatilia watu akhbara abnai Umara min ba'di, habari za watoto wa Umar bin Abdul Aziz baada ya kufa kwake. Farau, wakaona annahu mahtaja ahadu minhum wala iftakara, hakutokea miongoni mwao yoyote kuhitaji wala kuwa maskini. Kila kazi walioifanya Mungu alitia baraka, wakapata uwezo wakajitosheleza, hawajaomba mpaka wamekufa watoto wake wote, naye hakuwaachia kitu, aliwaachia wasia huo basi. Wasadaqa Allahu alazim idh yaqulu, na amesema kweli Mwenyezi Mungu mtukufu pale aliposema waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida. Sura gani? Nisa. Iko chini katutajia sura Nisa aya 9. Na wachelee wahofie wale ambao kama wataacha nyuma yao kizazi dhaifu watawaogopea, basi wamche Mungu na waseme kauli ya sawa sawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.